Kwa hivyo akamuuliza Yesu, nitafanya nini ili niweze kurithi na niwe na kibali cha kuingia mbinguni? Yesu kumwangalia akaona huyu anajiona ni bora, anajiona mwerevu, anajiona yuajua mambo kuliko wale wengine, kwa sababu yeye anafikiria kuingia mbinguni na kuingia katika ufalme wa mbinguni inatokana na juhudi zetu ama matendo yetu wenyewe. Lakini si kweli. Katika kuingia ufalme wa mbinguni na kuishi milele daima na Mungu kule paradiso inakuwa ni bure. It is by grace. Sio zile kazi ambazo tunafanya. Ndio mwandishi wa kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 aliposema, maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo akafa msalabani, ndio kwamba yeyote amwaminie asipotee, basi awe tayari kuupokea ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo sio bidii zetu, sio kufanya kazi kwetu, sio madhabahu na magongoana ambayo tunafanya, lakini ni ile our faith na imani yetu na vile tunashukuria ile sadaka ambayo Mwenyezi Mungu alitoa msalabani Yesu aliposulubiwa katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30, neno lake la mwisho msalabani aliposema kwa Kiebrania, tetelestai, debt is fully paid, all the fulfillment of the law has been fulfilled, we are now free to enter the kingdom of God. Lakini Yesu akitaka kumwonyesha ujuzi wake akamuuliza, sasa wewe kijana, naona wewe ni msomi, mstari wa 26, unasomaje? Imeandikwaje? Maana wewe ni wakili. Na yeye akajibu akamwambia, yes, yes Lord, mimi ni msomi. Imeandikwa, mpende Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nafsi yako yote, kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako jinsi unavyojipenda yeye mwenyewe. Yesu akamwambia, kama ni hivyo, fanya hivyo na utaishi. Lakini huyu kijana alitaka kujiona ni bora na ni mjuaji kati ya wasee wale wengine waliokuwa pale. Akaendelea na swali la pili, akauliza, sasa na huyu jirani yangu ni nani? Yesu hakumjibu direct, alimpatia hadithi. Akamwambia kuna kijana mmoja aliyekuwa amechukua safari yake na alikuwa anatelemka kutoka Jerusalem kuelekea Jericho. Kama vile unaweza toka pale Kangeta, we unateremka mpaka Rare. Na yule kijana katika ile safari zake, very innocent, akakutana na wakora. Na kasi ya wakora, Biblia inasema a thief comes to kill and to destroy. Sa wakora wakamshika yule kijana. Jambo la kwanza, wakamtoa nguo, wakamuumiza, wakamcharaza, wakamtupa kwa mtaro. Nashukuru Mungu kwamba hawakumtupa kwa kaburi, lakini walimtupa kwa mtaro na wakaendelea vyao wakicheka. Kuna binadamu wenzetu ambao wanafurahia wanapokuumiza. Wengine wanakuumiza roho, wengine wanakuumiza mwili, wengine wanakuumiza kwa maneno yao, kwa sababu wanajiona ni bora. Wanakudunisha, hata wanakutoa nguo ndio uchekelewe na uonekane wewe hufai, wewe hustahili, wao ndio wastahili zaidi. Basi akamwambia sasa yule kijana akiwa kwa mtaro wa kwanza kupitia pale, sijui tunaambiwa ni kasisi, lakini naona hata pengine alikuwa askofu.
ama akawa pastor ama mhubiri yote yule. Kapita pale, aliangalia akaona kijana kwa mtaro. Akasema hii ni pombe ile kali. Hii pengine ni chang'aa, hii ni kangara, na wale vijana wanatupora usiku. Hakushughulika naye, adenda zake akibie, asiseree kwenda kuongoza misa. Mtu wa pili akaja, huyu alikuwa mzee wa kanisa. Mzee ambaye alikuwa anasaidiana na yule priest katika mambo ya madhabahu. Na yeye hata aliambiwa na wengine kwamba pastor tayari yuko mbele. Kumwangalia hakushughulika naye. Hakuchukua nafasi hata kumjali. Alitembea kenda zake kanisani akaokote sadaka. Mtu wa tatu ambaye alikuwa mgeni katika njia hiyo alikuwa Msamaria. Naye akaja kupita pale akaona, hapa nimeona kuna mtu ambaye yuko kwa mtaro. Akachukua muda wake, akashuka, akatelemka mpaka kwa mtaro, akamshughulikia yule kijana aliyekuwa amecharazwa. Akatoa nguo zake, akatengeneza bandage, akafunga vidonda vyake, akampaka mafuta na hata akamumwagilia divai, akamshughulikia. Sisi kama watu, kama tumeumizwa kiroho, hata wengine tumeumizwa kifedha, mifuko yetu haina kakitu, tumeumizwa na shida za aina mbalimbali, na pengine tunakosa mtu wa kutusaidia. Na ombea Mwenyezi Mungu atelemke na washughulikie. Alijaa upendo. Yule Msamaria alimuinua yule nusu mfu, sababu tunapo alikuwa karibu kufa, alikuwa nusu mfu. Alimuinua juu, akamweka juu ya mnyama wake, akamtembeza. Alianza safari akienda kwa miguu, lakini sasa alikuwa akimaliza safari yake alikuwa kwa farasi, kwa sababu Msamaria mwema alimuinua. Na waombea Mwenyezi Mungu akuinue katika ile hali yako, jinsi watu wanavyokuona kabla ya kutoka hii dunia, watu waone umepandishwa juu, in the name of Jesus Christ. Alafu yule kijana, yule Msamaria akambeba na alitembea pamoja na yeye. Pale mwanzo alikuwa akitembea peke yake, ndo sababu akashambuliwa na maadui. Lakini sasa hakuwa peke yake, alitembea pamoja na Msamaria mwema. Na waombea Mwenyezi Mungu atembee na pamoja na kila mmoja wenu. Mkitembea na yeye hutaogopa tena, hutashambuliwa na maadui. Maadui zote wataogopa kwa sababu uko chini ya ulinzi wa Mungu. Kila mmoja wetu na waombea Mwenyezi Mungu awarinde na kutembea pamoja na nyinyi. Yule mzee Msamaria alimpeleka mpaka nyumba ya wageni, akamlipia. Akasema huyu ni mgeni, hata sijui jina lake, hata sijui ni wa kabila gani, hata sijui anatoka wapi, lakini ni binadamu mwenzangu, nimemkuta kwa mtaro, nikamhurumia, sasa nataka nimlipie akae hapa na uendelee kumtunza, na kama kuna deni nyingine itagharimika, nirudipo nitalipa. He took his time. May God take his time akushughulikie. Mwenyezi Mungu na achukue muda wake akushughulikie na akulipie deni zako na akuondolee shida zako na maisha yako yaendelee kuwa sababa. Basi Yesu akamuuliza yule kijana, sasa kati ya wale watatu nani alifanya vile mtu anafaswa kumfanyia jirani yake? Na sababu yule kijana alikuwa mwerevu, akamwambia ni yule aliyemuonea huruma.
Yesu akamwambia, si uniuliza what can you do to inherit eternal life? Go and practice that. Go and do likewise. Na sisi ndio hivyo hivyo. Tunaweza kuwa wajuaji. It is not accumulation of knowledge, lakini lazima tutafute nafasi ya kuonyesha huruma, nafasi ya kusacrifice kwa ajili ya binadamu wenzetu, kwa kujali maslahi yao. Yule mtu alitumia mali yake. Kama tuna upendo wa kweli na tungesema tunapenda Mungu, jinsi tuweze kuonyesha tunawapenda wenzetu, lazima tuwashughulikie. Tutoe hata mali zetu. Yule mzee alimbeba, yule Msamaria alimbeba kwa farasi yake. Alitoa hata pesa yake kumsaidia. So we have to use our wealth, our energy, our efforts, and we sacrifice one another that we can live happily in this life, in the life to come, tutaenda pamoja na Yesu mbinguni. Naomba Mwenyezi Mungu ashughulikie shida na fadhaa zetu zote, na akitufanya hivyo nasi tuwashughulikie wengine. Mwenyezi Mungu awalinde na wapende, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana u sehemu yangu, fiki katika safari.
Pamoja na wewe, na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Amen. A very powerful word. Our Archbishop, Dr. Njuguna, we appreciate for the blessings of the word. That was very powerful word for each one of us. Imekuwa neno ambalo lina